Klipu ambayo inasambaa ikionyesha maneno na matamshi ambayo yametamkwa na aliyekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa, akiweza kutoa maneno ambayo yanachochea chuki miongoni mwa wananchi na serikali ambayo iko madarakani kwa sasa. Ambacho ninapenda kukisisitiza na kukisema, kwanza ni jambo ambalo sio jambo la kiungwana. Pindi kiongozi unapoaminiwa ukapewa dhamana ya kwenda kusimamia sehemu fulani au kufanya kazi fulani, nenda katekeleze wajibu wako katika kazi ile. Lakini tumeshuhudia matamshi ambayo yamekuwa yakikatisha tamaa viongozi, matamshi ambayo yakitweza na kudhalilisha viongozi wetu, jambo ambalo sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatuliungi mkono na hatuwezi kukubaliana nalo. Ikumbukwe serikali ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa katika sekta ya kilimo. Kwanza tumeona bajeti ya kilimo imepanda kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 900 na zaidi. Jambo hili halijawahi kufanyika kipindi chochote zaidi ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jambo hili lazima lipongezwe. Lakini ikumbukwe maafisa ugani wa nchi hii walikuwa hawana vitendea kazi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ameweza kutoa pikipiki zaidi ya 6,000 kwa maafisa ugani, lakini ametoa vitendea kazi ikiwemo vipima udongo katika wilaya 143. Lengo ni kuweza kuongeza spidi, lakini kuchochea sekta ya kilimo katika kukuza uchumi na pato la taifa letu. Sote tunajua kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi hii. Lakini sambamba na hilo, tumeona katika upande wa vijana, serikali imeweza kutenga ekari 180,000 ambazo ekari hizi kupitia block farming zinakwenda kutengeneza ajira zaidi ya 40,000 nchi nzima. Vijana wengi watakwenda kunufaika na mashamba yale. Leo anapotokea mtu au kikundi cha watu akasema kwamba kazi ya MVIWATA ni kwenda kudai haki, ni haki ipi? Lakini unapoenda mbali zaidi unasema watawala, na unatumia neno mawakala wao wanaopongeza kwamba wanaupiga mwingi. Hii kwa kiongozi haipo sawasawa. Na hapa kiongozi huyu amepotoka kwa kutoa matamshi ambayo yanadhihirisha ndani ya moyo wake kuna chuki kubwa kwa viongozi waliopo sasa. Lakini ikumbukwe huyu ni mmoja wa wajumbe katika kamati za bunge katika Wizara ya Kilimo. Mema na mazuri yote haya yaliyofanyika yeye anayafahamu na anayajua, sio kwa kusikia bali kwa kuona, kwa sababu ni mmoja wa wajumbe. Fedha na bajeti ya serikali kupandishwa anafahamu. Ruzuku ya mbolea kwa wakulima, serikali imetoa bilioni 150 kushusha bei ya mbolea ambayo ilikuwa inauzwa 130,000 na kuendelea. Kwa sasa serikali imeshusha bei kwa kuweka ruzuku ya bilioni 150 na sasa mbolea ni 70,000, 60,000 na 50,000. Jambo hili lazima serikali ipongezwe, na uzuri ndugu Bashiru anayajua yote haya. Serikali imetoa vitendea kazi kwa maafisa ugani ili kila eneo la nchi katika pembe zote wakulima wajue wanalima kwa namna gani, walime mazao gani ambayo yataleta tija ya kukuza uchumi. Lakini mtu anakwenda anatweza jitihada hizi, anazungumza maneno ambayo yamejaa uchochezi, jambo ambalo linakwenda kuhatarisha usalama wa taifa letu. Watu wa namna hii hawapaswi kuungwa mkono, na lazima tuwakemee na lazima tuwatake wabadili mienendo yao. Kipindi ambacho kimepita tulimshuhudia ndugu Bashiru akipongeza kazi iliyokuwa inafanywa na serikali. Alikuwa akipongeza yale mema na mazuri yaliyokuwa yanafanywa na serikali. Kipindi hiki anahamasisha wakulima watoe maneno au matamko yenye uchochezi kwa serikali. Jambo hili anapotoka. Sasa mimi niseme jambo moja. Heshima ambayo alikuwa anaitumia kipindi kilichopita, heshima ile ile aitumie kipindi hiki, kwa sababu ni utovu wa nidhamu kudhalilisha viongozi, kuwashinikiza wananchi na kuwataka wananchi waendane na mawazo ambayo wewe unayataka. Hili jambo halipo sawa. Na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutasimama imara kulinda heshima ya rais wetu, heshima ya chama chetu, heshima ya viongozi wetu na heshima ya taifa letu pasipo kumwogopa mtu yeyote.